Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki cha Afya Bora. Hii leo tuko kwenye mandhari ya kupendeza eneo la Kakuyuni ambapo Nurse Rose anafanya kazi. Ni muuguzi ambaye anapenda sana afya ya jamii. Kwa hivyo ni muuguzi ambaye tunampenda sana kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii, kwa sababu afya ya jamii ni jambo ambalo liko karibu sana na moyo wake.
Naam.
Na hii leo tunazungumzia maambukizi ya njia ya mkojo. Kabla hatujachukua mapumziko, tulikuwa tumekutajia jinsi maambukizi haya yanavyosababishwa, tukajua kwamba yanasababishwa na bakteria na fungi, kisha akatuelezea dalili za maambukizi haya na pia wale ambao wako kwenye hatari. Kwenye mapumziko tumeweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye hatari ambao hatujaweza kuguzia. Kwa hivyo muuguzi Rose, hebu tuelezee, tumesema kwamba kina mama sana wako kwenye hatari zaidi kwa sababu ule mfereji wa njia yetu ya mkojo uko karibu sana ikilinganishwa na jinsia ya kiume.
Naam.
Ukasema pia wasichana wadogo, hata watoto wadogo wachanga wako kwenye hatari ya maambukizi.
Naam.
Kila mtu yani ambaye ana njia ya mkojo yuko kwenye hatari ya maambukizi.
Naam.
Ndio maambukizi yako juu sana kwa akina mama, lakini pia jinsia ya kiume pia wanaweza kuambukiza.
Naam.
Ni kina nani wengine ambao wako kwenye hatari ya maambukizi?
Tunaangalia miaka, umri kati ya miaka 16 kwenda 35. Hapo wanawake wanapata haya matatizo sana. Asilimia 60 kwenda juu wanapatikana hapo. Na pia wale ambao wamefika ile kiwango inaitwa menopause, pia wao wanapata zile maradhi mara kwa mara, manake ile homoni inaitwa estrogen imepungua kwenye mwili yao, na ile estrogen pale kwenye mwili inasaidia kuongeza ile kinga mwili dhidi ya wale vijidudu wale ambao wanakuja kuleta yale maambukizi. Kwa hivyo wale ambao ni wazee sana wanapata yale maambukizi sana, na pia huwa wako na changamoto katika kuzingatia ile usafi, ile hygiene inakuwa shida katika wale ambao wamezeeka sana. Kwa hivyo pia wao wako katika hatari ya maambukizi haya. Wengine wako katika hatari ni wale ambao ni wajawazito. Wajawazito huwa pia ile estrogen iko chini wakati mtu ako mjamzito, inakuwa ni ile progesterone ndo iko juu kwenye ile ujauzito. Nimesema kwamba estrogen ikienda chini, ile kinga katika hiyo sehemu pia inaenda chini.
Inaenda chini.
Alafu ukiwa mjamzito zile dalili huwa ikija ile ugonjwa hutaweza kujua mapema. Unajua wakati imeshafikia pale kilele. Kwa hivyo pia wanawake wakipata hiyo wakiwa wajawazito tunaita complicated UTI kama vile ya wale wanaume. Manake imekuwa imechukua muda kabla waweze si kwa figo lakini imeenda sana ama imeleta dalili mingi sana.
Imefikia kwenye figo tayari.
Wakati huyu mtu anakuja kwenye hospitali inakuwa hata anatibiwa na zile dawa za juu sana. Wengine wako katika hatari ni wale watu wako na maambukizi ambayo yanaweka kinga mwili yao chini, ambao wanatumia kama vile virusi za ukimwi, ama unatumia madawa ambazo zinaitwa immunosuppressants, ama unatumia zile dawa za kansa za chemotherapy, ama unatumia yani, ama uko na ugonjwa wa kisukari.
Kwa mfano virusi vya ukimwi.
Wajua kile kisukari huwa kiko kwenye damu, huwa kiko katika ile fluid yote ya mwili. Saa bakteria huwa zinapenda sana pahali ambapo kuna ile kisukari. So unapata wale ambao wako na maambukizi haya ya kisukari huwa wanapata haya maambukizi ya mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Wengine ambao wanapata haya ni wale ambao wanakuwa na zile mipira za kupitisha mkojo ziko pale, yani throughout, kwa sababu moja ama nyingine, pia wao wanakuwa katika hatari ya kupata haya maambukizi mara kwa mara.
Maambukizi.
Naam.
Naam, asante sana. Sasa tuangalie matibabu ambayo yanatolewa. Mgonjwa amefika na hizi dalili ambazo umetutajia.
Naam.
Matibabu yatatolewa, umetuambia kwamba kuna sehemu ya chini na sehemu ya juu.
Ya juu.
Tuanzie kwanza matibabu ya sehemu ya chini ya maambukizi. Nikifika na baada ya kuelezea dalili zangu, nafanyiwa vipimo ili kubaini kwamba haya ni maambukizi ya njia ya mkojo, ama tu baada ya kuelezea dalili daktari anaweza kujua kwamba haya ni maambukizi ya njia ya mkojo.
Okay, tunafuata dalili na pia lazima tufanye confirmation kwa kutumia ile test huko kwenye maabara. Tukipima ile kulingana na ile kiwango ya zile bakteria, ile WBC, dhani ile kinga mwili ikionekana kwamba Mwili wako unapigana na ugonjwa fulani ama dudu fulani, ile ikiwa juu itaashiria ile kiwango ya vijidudu ambazo ziko pale ndani. Alafu pia kulingana na yale maumivu kama unayo, huenda ukafanyiwa hata ultrasound ama picha ili kubaini nini haswa kiko katika zile figo. Maanake
Na haya maumivu yenye chini ya tumbo hapo bado mnapiga picha ama?
haya yako hapa, Hayo hayahitaji picha. Hayo huwa tunaelewa kwamba ni hayo maambukizi uko nayo. Kwa hivyo dalili huwa zinatuongoza. Maanake hizo ziko tofauti na dalili ya magonjwa mengine yoyote. Kwa hivyo dalili, kuchukua ile historia vizuri na pia kwenda kwenye maabara kuchunguza zaidi, hayo ndio yanatusaidia kujua. Sasa matibabu ya
Kidogo kabla hatujaingia kwenye matibabu, ili kuweza kupeleka, mnapeleka damu kwenye maabara ama mnatoa labda hiyo discharge ambayo inatoka kwa mgonjwa ili kuweza kupeleka kwenye maabara?
Aya, kuna zile discharge tunaweza peleka ndio tuweze kujua ni fungi ya aina gani iko pale, ama pia mkojo wenyewe ndio inahitajika kupimwa ndio tujue. Pia wakati mwingine kama huyu mgonjwa ako na zile dalili kama zile kijoto, hiyo chills, huyo anaweza tolewa damu ndio tuweze kuona kama zile infection imefikia kwenye damu, ndio tuweze kuelekezwa zile dawa ambazo tutaweza kutumia kumtibu.
Sasa tuingie kwenye matibabu. Umebaini kwamba haya ni maambukizi ya njia ya mkojo. Matibabu ni gani?
Matibabu huwa sasa siwezi kutaja ile dawa kamili kamili, lakini naweza sema kwamba tutatumia antibiotics. Tunaweza tumia zile antifungals. Unaweza pewa zingine zile za kuweka kule ndani ndio kuweza kupambana na zile vijidudu. Na pia dawa ya kwanza kuna hayo madawa. Dawa ya pili na ni ile ambayo huwa napenda kuongea kuhusu sana ni mafunzo kuhusu jinsi ambavyo utapunguza yale makali na jinsi ambavyo utazuia uwepo wa yale maradhi wakati mwingine. Kwa hivyo, na pia kitu ingine ni kutibu yule ambaye ni mwenzako ama mpenzi wako. Huwa inakuwa vizuri ukitibu mmoja, unafanya kuulizia pia yule mwenzake aweze kufika pale, ndio aweze kuelezea kama yeye kuna zile dalili ambazo amekuwa akihisi, labda akapuuza, ama kama hana, huwa anapewa matibabu ile tu ya kuzuia. Ndio ukiweza kuwatibu mtu na mpenzi wake, huwa unakuwa umetibu ile situation. Naam.
Naam, pia ulikuwa tayari umezungumzia njia za kudhibiti ugonjwa huu ama njia za kufanya usienee sana.
Naam.
Ulikuwa umesema pale unapofua nguo zako za ndani unafaa kuzianika ili ziweze kukauka vizuri. Hebu tupe wosia kidogo pia wanawake ambao wako kwenye hedhi pia, sodo haifai hufai kuvalia sodo kwa zaidi ya masaa fulani.
Masaa fulani, naam.
Hebu tupe huo wosia ili pia kumsaidia mtazamaji ili aweze kujua njia hizi.
Aya. Ni vizuri tuelewe kwamba wakati ambapo una hedhi unafaa kuzingatia ile usafi ile hali ya juu zaidi. Hata ukiweza kuoga hata kama ni mara mbili kwa siku, huwa inakusaidia sana wewe kama mwanamke. Na pia ukiweza kubadili ile sodo vile tu ambavyo inapata ile uchafuko, usikawie sana nayo. Unajua wakati mwingine kuwa inatofautiana, lakini wewe jijue na uelewe kwamba unafaa kuzingatia ile hygiene ambayo inayofaa wakati wa hedhi.
Pia usikae na sodo kuanzia asubuhi ukienda kazini hadi jioni.
Naam.
Hiyo haifai. Angalau jipe muda, labda ukiingia kazini saa 2, ikifika pale saa 5 hivi, fika kwenye chumba kwenye bafu, weza kubadilisha ili angalau pia mwili wako usiwe na uchafu mwingi. Kwa sababu hiyo damu inapotoka alafu unavalia sodo kwa muda mrefu, inakuwa ni kama uchafu ambao uko karibu na mwili wako.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuzungumzie lingine, hilo la chupi sasa, nguo za ndani.
Naam.
Ni jinsi gani unafaa, kwa sababu desturi yetu ya Kiafrika hizo nguo zinauzwa wazi kwenye maduka, lakini zikifika nyumbani zinafichwa kabisa.
Naam. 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 Aha. Aha.
Na ukweli ni kwamba ni nguo kama zile nguo zingine. Hizi tunazianika chini ya jua na ziko huku juu.
Naam. Naam. Naam.
Hizi za ndani zinafaa pia zinahitaji jua, kwa sababu jua ina makali ambayo yanaua viini.
Naam.
Hebu mpe mtazamaji wasia huo.
Aya, mtazamaji, tuone kwamba tunaweza kuangalia hizo chupi vizuri, kwa kuwa kwanza iwe ni ile material ambayo inafaa, ile inaitwa cotton, ile ambayo ni ya nylon Huwa, mtazamaji, inaleta matatizo, inaletea mtu hata ma complications zingine.
Inaweza pia hata kuchoma ukitoa jasho jingi.
Inaweza kukuchoma, inaweza kukuletea vidonda pale. Kwa hivyo tujaribu, tunachagua zile nguo zetu vizuri, pia tunaangalia ile mazingira ambayo tuko. Unapata wakati mwingine tunavaa sana yani tunatofautiana na yale mazingira yetu vile yako. Unapata wakati wa joto mtu amevaa zile nguo mingi. Tujue kwamba hizi vijidudu zinapenda pahali ambapo kuna joto, joto jingi.
Joto.
Kwa hivyo tuweze kuvaa accordingly ama kulingana na majira. Pia tuweze kufanya nini? Kuanika zile nguo pale nje na tusiwe na ile unyanyapaa, ichukuliwe tu kama ni nguo kama ile nyingine.
Na mahali ambapo kuna hewa safi.
Naam.
Na pia baada ya kuzianua usiweke kwenye mfuko ambao umeufunikia sana, hazipati hewa vizuri.
Naam.
Unahakikisha kwamba unaziweka tu. Nguo zingine kawaida tunaziweka, koti lako umeliweka hapo kwenye kabati lako, lakini nguo hizi zingine unaficha sana.
Naam. Naam.
Hata kama ulikuwa umezianika zikakauka, kuzifunganisha ndani, unapotoa tena inakuwa na harufu nyingine ambayo haistahili.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni muhimu kuzingatia pia usafi na pia kuwafunza wasichana wadogo, vijana wadogo jinsi ya kuzingatia usafi huu.
Naam. Naam.
Na pia tuhimize wazazi, wakati mwingi hatupendelei sana kuzungumzia maambukizi ya njia ya mkojo au njia ya uzazi.
Naam. Naam.
Na iwapo mtu hana maarifa hataweza kujua njia za kuzuia. Iwapo mtu haujamfunza hawezi kujua pia hatari iko wapi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni muhimu kuweza pia kutoa mafunzo haya.
Naam.
Usingojee mwalimu atamfunza.
Naam.
Wewe ndiye mwalimu wa kwanza hapo nyumbani.
Naam.
Toa mafunzo haya kwa wasichana na kwa vijana walio karibu na wewe. Tuangalie sasa matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwa sababu ya maambukizi haya.
Naam. Tumesema kwamba haya maradhi yakija yanaweza kukufanya ukakosa zile breki za kuweza kusitiri ile mkojo hadi ufike pale kwenye chooni. Kwa hivyo huwa ukipata mazoea kupata haya maradhi yanaweza kukuletea shida ya kushindwa kukua unahisi kwamba unahitaji kuenda kukojoa hivi kwamba unapata hata unachafua nguo zako mara kwa mara. Tena unaweza pata ile complication ambayo ni sugu, ni kwamba kupata haya magonjwa mara kwa mara.
Maambukizi mara kwa mara.
Hiyo ni complication ya aina yake. Kitu ingine vile tumesema, yale vijidudu zinaweza kupenya kwenye figo. Yakifika pale kwenye figo yanaweza kukuletea, yani uzaa unaweza kuja pale kwenye figo, ama infection tu inakuja pale kwenye figo, tunaita pyelonephritis. Ama pia inakuja kukuletea kufeli kwa figo hapo nyumaye. Kwa hivyo hata tukiangalia zile takwimu za wagonjwa wa figo, tukiangalia jinsia ya kike na jinsia ya kiume, tunapata it's like 1:4. Yani mwanamke ako katika hatari 4 times kuliko yule mwenzake wa kiume.
Wa kiume.
Na mwanzo huwa ni kwa sababu ya hizi recurrent maambukizi ya njia ya mkojo. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya zile changamoto ambazo zinakuja ama matatizo yanakuja kuhusiana na maambukizi ya njia ya mkojo.
Niulize swali ambalo linaweza kuwa linaturudisha nyuma kidogo. Kuna ile harufu ambayo inaweza kutoka kwa sababu kuna ile discharge labda.
Naam. Naam.
Hebu tuelezee zaidi kuhusu harufu. Ni kawaida kwa mwili wa mwanamke au hata mwanaume kuwa na harufu kwenye sehemu yake ya siri?
Sana sana tuseme kama mtu ni mjamzito. Wajawazito kuna zile changes ambazo huwa zinakuwa pale kwenye mwili mzima. Na wakati ambapo kuna pahali kuna zile mucous membrane, kunakuwa labda kuna ile unyevu na inakuwa tu ni tunaweza ichukulia tu kama ni hali ya kawaida. Lakini punde tu inapoanza kuwa na harufu, hiyo inakuwa ni jambo lingine ambalo linafaa kuchunguzwa. Naam.
Naam. Asante sana. Hebu sasa tuangalie njia za kukinga maambukizi haya.
Haya. Njia ile tumesema na tukasisitiza, kwanza ni mambo ya kuzingatia usafi. Hilo nadhani tumeweza kuliongelea kwa ukamilifu. Njia ingine ni kwamba ukikazwa na mkojo, hakikisha hujapuuza ile urge. Hakikisha unaenda unakojoa wakati unaofaa. Manake tukiendelea kukaa na mkojo pale kwenye kile kibofu cha mkojo, zile vijidudu zinaendelea kupata nafasi ya kuenea na kukua Kwa hivyo ni vizuri tunaweza kufanya nini? Kukojoa punde tu mtu anahisi hiyo haja. Unapata mtazamaji, labda uko pale, wanaambia wale wasusi kwenye salons, wanaambia wale wenye wako kwenye biashara zenye wanahisi kwamba wako very attached kwa kile ambacho wanakifanya, hawezi kuachilia.
Hawezi wachilia kukimbia.
Unapata kwamba yule msusi alikaa pale na ile mkojo akashikilia hadi wakati ambapo amekumalizia ndo anasema na nimeshikilia huo mkojo sana. Hiyo huwa nawaambia inakuweza kukuletea hata zile zinaitwa tumawe, zile kidney stones ama bladder stones zinakuja kwa sababu ya ile mkojo kukaa pale sana. Kitu ingine inaweza kutusaidia ni kunywa maji. Tukikunywa maji sana zinasaidia kuosha kile kibofu cha mkojo na pia ile system yote. Tunakaa tunatoa zile vidudu kabla ziweze kupata kukua na kuenea pale. Pia kitu ingine kama wale ambao wako na kinga ya mwili iko chini, tuseme ni kwa sababu ya kisukari, tukidhibiti ile sukari, proper control ya ile diabetes itaweza kusaidia yule mja kuweza kupunguza makali ya ugonjwa huu ama recurrence ya ile maradhi. Kitu ingine tunaweza kuzuia, kuna ile juice huwa inaitwa cranberry juice. Labda tukienda kwenye zile duka kuu unaweza pata hata ikiwa in form of a powder, kuna vile unaweza kukoroga. Tunasema hiyo cranberry juice iko na a property, iko na maadili fulani ambayo huwa inaweza kutuweka safe ama kutukinga kutokana na yale maradhi. Tuliweza kutajia ile inaitwa ile yogurt.
Kidogo kabla tujasonga kutoka hapo, hiyo cranberry juice ni inatoka kwenye matunda, ni hiyo tunda unaweza kula pia, ni tunda la aina gani, linapatikana sokoni?
Tumesema inapatikana kwa zile duka kuu, zile supermarkets. Unaweza pata hiyo ikiwa kama nini, ikiwa imekuwa processed tayari.
Kwa hivyo tunda lenyewe linapatikana?
Sidhani tunda lenyewe linapatikana huku karibu, lakini huko tu watafiti wanasema kwamba kuna umuhimu wa uko kwenye lile tunda ama ile mmea ambao unatusaidia kuzuia yale maradhi. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni juice ambayo inaweza kutumika mtu anakunywa.
Naam.
Ulikuwa unaguzia lingine ambalo ni plain yogurt.
Plain yogurt, manake iko na zile vijidudu mzuri inatusaidia. Na kabla nisahau mtazamaji, tunasema kuhusu kuosha ile sehemu na sabuni ambazo ni kali sana, inatusaidia inaharibu kinga yetu pale. Kuna ile kinga ambayo mwili wetu sisi wanadada, kuna ile kinga ambayo iko pale naturally. Ile inaitwa pH, ile acidity ambayo iko pale naturally. Tukitumia ambazo ni sabuni ambazo ziko na makali fulani kama vile Dettol soap, ama kuweka ile Dettol yenyewe kwenye maji yetu ya kuoga, tunavunja ile kinga mwili ambayo iko pale naturally, na tunakaribisha yale maradhi kuwa yanatupata mara kwa mara. Kwa hivyo mtazamaji, njia nyingine ya kuzuia ni kuzuia kutumia ile sabuni ambayo iko na makali sana. Huwa tunasema hata maji mengi pekee yatosha kuosha ile sehemu, ndio usiweze kuharibu ile kinga mwili yako. Pia kuna njia zingine za kupanga uzazi kama vile zinaitwa spermicides ambazo zinawekwa pale, inakuwa ni kama unaweka unyevu mwingi pale kwenye ile sehemu. Saa hizo njia ambazo ni za kupanga uzazi, tunafaa kutafuta njia zingine ambazo ni mbadala ndio tuweze kupunguza haya maradhi. Naam.
Kidogo ushikilia hapo pia nisisitize kwamba au kweli utafiti unaonyesha kwamba baadhi ya sabuni ambazo tunatumia hatupigi aina fulani ya sabuni. Tunajaribu kukuonyesha sabuni hii inasaidia sana unapokuwa labda na kidonda ili kuweka kusafisha nyumba, lakini ikitumiwa kwa njia isiyostahili kwenye sehemu yako ya siri inaweza kufanya kuharibu yale mazingira ambayo ni sawa kwa zile bakteria ambazo zinastahili kuwa kwenye mwili wako, zinaziua na zikiuliwa inakuwa rahisi maambukizi kuingia pale. Kwa hivyo hatupigi vita
Brand fulani.
Sabuni fulani. Tunajaribu kuambia pia sabuni zingine ambazo tunazipendelea, sabuni ambazo labda zina harufu nyingi zinaweza kuleta pia maambukizi haya.
Ama allergies pia. Unapata kwamba inaongeza ile kuwashwa. Sengine utadhania umewashwa juu ya uko na haya maradhi, kumbe ni sabuni ambayo uliweza kutumia katika Ile sehemu.
Kwa hivyo ni salama tu kutumia maji safi.
Naam.
Kukaa Tena kwa wingi.
tena kwa wingi.
Niulize pia maji moto, labda nasikia watu wengine wakisema maji moto wanatia chumvi.
Kuna uhusiano pale. Tunasema hiyo mambo ya maji moto na kutia chumvi na kukalia, hiyo huwa ni ile tunasema ni remedy ya wale ambao ni akina mama ambao huenda walikuja kwenye maternity ikawa njia yao haikuweza kufunguka vizuri. Kwa hivyo tukaweza kuongeza nafasi pale na tukaweka uzi. Sasa ndio uweze kuzingatia usafi wa juu katika kupona kwa zile nyuzi, huwa tunawaambia wafanyie kukalia ile maji ya chumvi ambayo ni warm. Kwa hivyo hapo ndo nadhani uliweza kupata hiyo maarifa. Lakini huwa hatufanyi hivi kwa kila mtu. Inakuwa specifically kwa wale hiyo treatment tunaita sitz bath.
Okay. Asante sana. Tulikuwa tunazungumzia njia za kupanga uzazi. Kuna dawa ambazo zinatumika sana kama kinga, mtu ambaye hataki kupata mimba, amejamiana na hataki kupata mimba, kisha anakimbilia zile dawa. Na mara nyingi tumeona dawa hizo zikitumika vibaya. Hizi dawa zinaweza kuweka kwenye hatari gani?
Nadhania pia tunaweza pata kupanga kipindi kingine ili tuweze kuongelea aina tofauti za njia za kupanga uzazi, ndio tuweze kujua, tuweze kuelewa hakuna dawa ambayo huwa haina zile Madhara yoyote iko na madhara.
madhara.
Lakini sasa tunasema hizi ambazo ni za kukimbilia kila wakati huwa zinakuja kuletea watu wa jinsia ya kike huwa unakuja kupata haya madhara nyumaye ama maisha yako ya usoni. Inakuja labda unaanza kupata family planning methods zingine zinakukataa wakati umefika kwenye ndoa. Inakuwa mara umepata bleeding kila saa, unakuwa na ile inaitwa hormonal imbalance. Zikileta hiyo imbalance, wakati mwingine zinavutia zile zinaitwa fibroids. Fibroids zinaweza kukua pale, cancer inaanza kuingia pale. Kwa hivyo huwa ninaweza kuelimisha tu wale ambao wanapenda kuzitumia zile dawa, ifike kikomo kutumia zile dawa. Manake unaweza kuzitumia leo zikakufaidi, lakini nyumaye ukaweza kulia ama kupata matatizo.
Kweli. Kwa hivyo dawa hizi labda hata wanapeana pale ilani kwamba haufai kuzitumia. Ukitumia moja leo, si eti kesho pia uende ukimbilie utumie. Unafaa kujipea labda muda wa miezi, ni miezi ngapi ama ni miaka pia?
Haufai kutumia more than 3 kwa mwaka, haufai kutumia zaidi ya tembe 3 kwa mwaka. Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nadhani watu wanafaa kuzingatia. Kwa maana miili yetu ni dhaifu na tusipoitunza tuko kwenye hatari ya kujiweka kwenye matatizo. Na ni muhimu pia unapotumia dawa yoyote kuwa na wasiliano na daktari wako, daktari ambaye ataweza kukupa mawaidha na pia kuweza kujua mwili wako unafanya kazi vipi, ndio usije kupata matatizo wakati wa baadaye. Tukikaribia kumalizia, mpe mtazamaji neno lako la mwisho kuhusiana na maambukizi haya ya njia ya uzazi.
Okay.
Njia ya mkojo, kunradhi.
Aya. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba tuzingatie usafi, tukunywe maji kwa wingi, tuweze kufika kwenye kituo cha afya wakati haya maambukizi yametupata, na tusiwe na ile unyanyapaa ya kuona kwamba ni ngono ilituletea yale matatizo. Lakini pia mtazamaji, natumai ukiweza kufuata zile kanuni ambazo tumesema, huenda utakuwa salama kutokana na maradhi haya.
Naam, asante sana mtazamaji. Imekuwa fahari yangu kukuletea kipindi hiki kutoka eneo la Kakuyuni kwenye mandhari ya kupendeza sana. Mtazamaji, ukifika Kakuyuni pale hospitali ya Kakuyuni, ni Kakuyuni level 3 ama ni level 4?
Naam.
Level 3. Unaweza kufika pale, muulizie muuguzi Nurse Rose, ataweza kukutibu vizuri na pia kukupa huduma nzuri na pia kumuuliza mandhari haya ya kupendeza yako eneo gani.
Naam.
Mtazamaji, hadi tena wiki ijayo. Mimi ni Faith Ndeto na ni fahari yangu kukuletea kipindi hiki kila siku ya Alhamisi hapa kwenye runinga ya Undugu TV. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kutuma maswali yako kwenye nambari ya simu 0782705705. Ukituma maswali yako hapo tutayaangalia, kisha pia kujua ni magonjwa gani ambayo ungependa kupata mawaidha kutoka kwa madaktari tofauti kuhusiana na njia za kutibu, njia za kudhibiti, au labda una mgonjwa ambaye amekuwa Na ugonjwa fulani ambao tunaweza kukusaidia kupata madaktari ambao watamsaidia kumtibu. Mtazamaji, hadi wiki ijayo, na kuacha sasa na mwenzangu Zabul Macharia akikuletea taarifa za Undugu Matukio. Hadi wiki ijayo, salia na Mwenyezi Mungu.